Kwamba Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam ilikuwa imepanga kusikiliza shauri la Dr. Wilbrod Slaa dhidi ya Jamhuri ambako kulikuwa kuna maombi mawili tofauti. Ombi la kwanza lilikuwa linahusu kupinga uhalali wa mwenendo mzima wa shauri namba 993 la mwaka 2015 na maombi madogo ya jinai namba 1015 la mwaka 2025 ambayo yote yalikuwa yanaendelea katika mahakama ya Kisutu. Na mtazamo wetu sisi timu ya mawakili wa Dr. Slaa ni kwamba mashauri yale yalikuwa yamefunguliwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kinyume cha sheria, lakini kwa lengo la kumkomoa na kumnyima haki yake kama Mtanzania. Kwa hiyo tumekuja leo kwa ajili ya kupokea huo uamuzi, na bahati nzuri uamuzi huo umesomwa hivi punde mbele ya Mheshimiwa Arnold Kirekiano, na uamuzi wa katika shauri ambao tulikuwa tunapinga pingamizi dhidi ya dhamana ndio ulikuwa wa kwanza kutolewa, na Mheshimiwa Jaji ametoa maelekezo kadhaa ya kisheria ambayo yanakwenda kuseti precedent au yanakwenda kuweka viwango sasa vya namna gani mahakama za chini zinapokutana na hali kama hiyo viweze kuzingatia ili kuhakikisha haki ya dhamana ya mshtakiwa yoyote ambaye kimsingi kikatiba hana hatia mpaka atakapotiwa hatiani kwa mujibu wa ibara ya 13 ibara ndogo ya 6 b ya katiba. Kwa hiyo tunaamini kwa uamuzi huo mahakama ya hakimu mkazi Kisutu na mahakama nyingine zote za chini nchini Tanzania zitazingatia maamuzi hayo ya leo yaliyotolewa kuheshimu dhamana kwamba ni haki ya mshtakiwa. Lakini maombi madogo ya jinai namba 1688 ya mwaka huu, uamuzi wake ni kwamba mahakama imesema kwa kuwa kulikuwa kuna uamuzi unaosubiriwa kutolewa na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuhusu uhalali wa hati ya mashtaka pamoja na mwenendo wote wa kesi ile dhidi ya Dr. Slaa ulipaswa kutolewa tarehe 23. Yenyewe imeona ni busara kuiacha mahakama ya hakimu mkazi Kisutu isome huo uamuzi kwanza, na kama hatutakuwa tumeridhika nao ndio hatua zingine tunaweza tukazichukua. Lakini sisi kwa maoni yetu, kwa sababu uamuzi wa mahakama ukishatolewa unaruhusiwa kujadiliwa na umma, unakuwa ni kwa ajili ya matumizi ya umma. Tunaona huo uamuzi ni kama Mahakama Kuu imekwepa wajibu wake wa msingi wa kutenda haki, kwa sababu kwa mujibu wa vifungu tulivyovitumia kuleta maombi haya mahakamani, hasa kifungu cha 372 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai ambacho kinaipa mamlaka Mahakama Kuu ya Tanzania wakati wowote bila kujali jambo gani liko pending au linasubiriwa kutolewa uamuzi kule chini, kama tu itaona halina uhalali, Mahakama Kuu ina mamlaka ya kuingilia kati na kurekebisha kasoro hiyo kwa madhumuni ya kuhakikisha kwamba haki inapatikana, sababu haki inapatikania mahakamani. Sasa Mahakama Kuu imetuelekeza kwamba imeona ni busara iache kutoa uamuzi wake wa yale ambao wameyaona, kwa sababu hoja yetu ilikuwa ni kwamba mkurugenzi wa mashtaka alipeleka mashtaka ya jinai dhidi ya Dr. Slaa kabla upelelezi haujakamilika, kitu ambacho ni kinyume cha kifungu cha 131 a kubwa kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Kwa hiyo tumeyapokea hayo maamuzi, hatujaridhika nayo, lakini kwa sababu Mahakama Kuu imeelekeza twende Kisutu na itahakikisha mwenendo wa shauri la Kisutu unarudishwa kule Kisutu mapema iwezekanavyo, ili mahakama ya hakimu mkazi Kisutu iende ikatoe huo uamuzi sasa wa kwamba ule mwenendo ni halali pamoja na hati yake ya mashtaka. Nadhani tukitoka hapa tunaelekea huko kwa ajili ya kwenda kuhakikisha hilo linafanyika mapema iwezekanavyo, na ninaamini kabisa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu itatoka katika mtego huu ambao kwa muda mrefu wananchi wanaamini ni mahakama ya ukandamizaji. Kwa hiyo leo au kesho asubuhi wanaweza wakatusomea maamuzi ambayo walikuwa wameyakusudia. Sasa kwa sababu nilikuwa na wakili mwandamizi ambaye amekuja leo kutuunga mkono, Mheshimiwa wakili mwandamizi Tundu Lissu na ambaye ni mwenyekiti wa Chadema Taifa, tulikuwa naye. Kwa hiyo na yeye ana machache ya kusema kwa sababu ameshuhudia Mahakama Kuu ikisoma huo uamuzi. Mheshimiwa Lissu.